Yes. Okay, good morning class. Yes. Aha. Karibu darasa tena wakati mwingine mzuri. Ehe. Unajua tulikuwa na nyinyi jana. Okay. Sasa tunaenda kujifunza somo la Kiswahili. Kiswahili. Ichoka. Kiswahili. Nashuku ni hivyo. Kiswahili. Kiswahili. Topic ya leo ya Kiswahili tunasoma kuhusu majina na maana zao. Majina na maana zao. Majina na maana zao. Maana zao. Zao. Majina na maana zao. Jina ya kwanza ni wamama. Jina ya kwanza ambaye tutaenda kutafuta maana yao ni wamama. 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 Wamama, maana ya wamama ni nini? Maana ya wamama ni nini? Tufungue kwenye kamusi yetu ya Kiswahili. Nataka kila mtu akuwe na kamusi kama hii. Kamusi yetu tunaifungua, tunaenda hapo kwa M tunatafuta wamama. Kwa W wamama. Wamama, nini maana ya wamama? Maana ya wamama ya kwanza ni kwamba wanaume wenye umama. Hiyo ndo maana ya kwanza, wanaume wenye umama. Hawa ni wanaume wale wanaume wenye mshene, mshene nyingi na kiherehere. Hiyo ndo maana yetu ya kwanza ya umama, wanaume wenye mshene na kiherehere. Maana ya pili ni nini? Wanaume ambao wanatoboa pua. Hiyo ni maana ya pili. Wanaume wenye wanatoboa pua, wanatoboa kitofu na wenye nywele wanapaka tu rangi rangi, wanapaka tu rangi rangi kwa nywele. Ukiwapata mara ingine utafikiria ni damu au mchanga, au ni wanaume wenye hiyo tabia. Ya tatu ambaye ni ya mwisho kwa wamama ni wanaume ambao wamekaliwa chapati. Hawa ni wanaume ambao wamekaliwa chapati, wanapigwa na mabibi zao, wanapigwa vita. Kwa jina lingine tunaweza ita karate, kung fu, ya kung fu. Wacha tuandike hiyo kung fu, karate, karate. Underline, underline jina karate. Hiyo ni wale wanaume ambao wanapigwa kung fu, kung hi ha ha ha, kung fu, kung fu karate. Tumesoma kwa mama mambo maana na maana ya mama, na ina maana tatu. Ya kwanza nimeyasema mpaka ya mwisho. Somo ambayo itakuwa ya pili na kutafuta maana ni wababa. Tafuta jina hapo wababa. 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 Nini maana ya wababa class? Meaning ya wababa. Maana ya kwanza ya wababa ni kwamba hawa ni wamama ambao wako na ubaba. Wamama ambao wako na ubaba. Wanaonyoa Jordan, unashika, wanapenda kunyoa, kuna ile tabia ya kunyoa Jordan nywele yote, alafu wako bado wanapenda kwenda enda gym, unanipata, wanaingia gym. Hawa ni wamama ambao ukimpata kwa barabara ako na muscle pull, ameunga na anaweza kukupiga mabare. Akona ile ustaili ya kukua bondia, bondia, andika jina bondia. Bondia. Hawa ni wamama ambayo wako na ubondia, wananyoa nywele na kuenda jimu, alafu ni wamama ambao wanaweza kupiga mangumi, mabare. Ndio, hao ni wamama. Hao, hiyo ndo maana ya wababa, au wamama ambayo wako na ubaba. Ya pili, kwa maana ya pili ni kwamba ni wamama vichwa ngumu. Wamama ambayo wako na vichwa ngumu, Wamama ambao wanataka kuwa kichwa wakati hao ni shingo. Wamama ambao wanajipandisha cheo wakati yeye ni shingo, anataka awe hii kichwa. Au pia ni wamama ambayo wako na ubaba. Hiyo ndo maana ya pili ya ubaba. Ya mwisho class, ambaye itakuwa ndio ya muhimu zaidi, mama ambayo wako na sauti ngumu, alafu unawapata kwa kware. Kware, unajua mahali pale ya kupasua pasua mawe. Hawa ni wamama ambaye ni hardcore, hardcore. Hata maisha ikiwa ngumu, mara nyingi unapata wanabomoa bomoa. Unanipata class? Wanabomoa bomoa. Bado huyu ni yule ukileta ujinga anaweza kulima. Unashika, anaweza kulima kama shamba au hata kukuacha. Hiyo ndo maana yetu ya mwisho ya wababa. Darasa, naona mna concentrate, mna concentrate vizuri na nyinyi ni darasa nzuri sana. Fika hapo kwa siku ya leo. Siku ya kesho tutaendelea na somo lingine. Kesho tutaendelea na somo lingine. Na kesho sitakuwa na darasa, itabidi nimekuja wakati wa lunch time. Ina maana mtaenda kesho lunch, mtaingia darasani. Ndiyo darasa, na wakati mwema, mnaweza enda break time, na msisahau kufanya kazi ya ziada ambayo iko kwa kitabu chenyu cha Kiswahili, hapo kwa kitabu ya Kiswahili ambayo inaitwa Dadisi, Dadisi. Utaangalia hapo page 45, utaangalia kazi ya ziada na utaifanya. Ntakuwa pale staff room nangojea hizo vitabu ili niweze kuzimark. Ndiyo darasa. Na ukimaliza Kanyinge, Kanyinge upanguze blackboard ili mwalimu wa hisabati akiingia apate blackboard iko safi. Asanteni sana darasa.